Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti barabara kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia pamoja na kukusogezea habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukuelezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Gwiji la Habari Tanzania, pamoja na gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Demokrasia sambamba na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa na mwana Stefano Aziz Ki, yupo Kennedy Msonda, lakini pia yupo Pacome Hafiz Konkoni, na habari hii inasema dakika 250 za Gamondi apagawa, dakika 250 Gamondi apagawa. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya ligi kuu Tanzania leo, ambako majira saa 1 kamili za usiku Young Africa atashuka dimbani kuweza kukipiga na kikosi cha JKT Tanzania katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku. Na kwa ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Kafu yaibeba tena Simba, Robertino sasa aombea mechi kare. Kafu yaibeba tena Simba, Robertino sasa aomba mechi kare. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Pluijm ataja sababu ya kichapo, Pluijm ataja sababu ya kichapo, huku Amrat aitaka Imani United. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukishangaa ya Mandonga utakutana na Azam FC, ukishangaa ya Mandonga utakutana na Azam FC. Katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ligi kuu Tanzania bara leo hii Singida kukutana na Kitayosce majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Leti mkoani Singida, huku makocha wamchambua Mandonga, kocha aipa ubingwa JKT Tanzania. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, huyu ni Hafiz Konkoni pamoja na Maxi Mpia, na habari hii inasema Yanga yataka mvua ya mabao leo kushuka Simba kileleni. Yanga yataka mvua ya mabao leo hii kuishusha Simba kileleni. Gamondi aeleza mkakati huku akimtaja nyota wake atakayeikosa JKT Tanzania. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Banda aagwa Robertino toa kazi za Nyumbani. Banda ahagwa, Robertino atoa kazi za nyumbani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Greenwood apanda, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu na ziangazia habari kunako gazeti Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni mabondia, yupo Karim Mandonga na habari hii inasema Karim Mandonga adundwa tena, Karim Mandonga adunda tena huko visiwani Zanzibar, na vigogo Afrika vyajua wapinzani wao, vigogo Afrika vyajua wapinzani wao, huku Simba yaendelea kambini Power Dynamos, Simba yaiendea kambini Power Dynamos. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kuishukia JKT Tanzania, Yanga Sport Club kuishukia JKT Tanzania. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania ya tatu riadha pesa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pluijm awataka Singida kuongeza umakini. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, sio mwingine bali ni mchezaji hatari ndani ya kikosi cha Young Africa, na habari hii inasema ni hofu Yanga ukiwa uwanjani, ni hofu Yanga ukiwa uwanjani kwenda Morocco kuivaa El Merreikh. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Banda yametimia Simba Sport Club, Peter Banda yametimia Simba Sport Club, agwa rasmi sasa kuweza kutokuwa mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na Msuva atambulishwa kunako kikosi cha JS Kabylie kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Dr. Mwinyi mchezo wa ngumi fursa, Dr. Mwinyi afunguka mchezo wa ngumi fursa, huku Arteta tarajia makubwa kwa Havertz, huku Mansi ala shavu Saudi Arabia. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Peter Banda, mchezaji ambaye amekwisha kuchezea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Simba yaachana rasmi na Peter Banda, Simba yaachana rasmi na Peter Banda. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika je, wananchi wataendeleza burudani au JKT itawavuruga? Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yaichapa Tanzania Prison, Azam FC yaichapa Tanzania Prison goli 3-1, huku Mwinyi arejesha ndondi Zanzibar baada ya zaidi ya miaka 50 kuweza kupita, na Man City sawa bila Guardiola, huku klabu Rangers yatinga fainali za Ndondo Cup baada ya kuibangua Manispaa Temeke. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni afisa katibu mkuu wa uenezi wa utamaduni, sanaa na michezo Sudi Yakubu kulia akimkabidhi vifaa vya michezo kaimu katibu tawala mkoa wa Njombe Edward Mwakipesile. Na habari hii inasema Yanga JKT Tanzania gwaride litapigwa leo hii. Yanga na JKT Tanzania gwaride litapigwa leo hii. Gamondi aliye na nyasi bandia Msau Bwire atamba. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majira linaandika Banda apewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha yupo mchezaji wa kikosi cha Azam FC, sio mwingine ni Prince Mpumelelo Dube, lakini pia kwa upande wa pili namuona Peter Banda, mchezaji ambaye amekwisha kuchezea pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Azam ya chakaza Tanzania Prison goli 3-1, huku Yanga na JKT leo Chamazi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii itaenda kuandikwa na kusoma kwa undani zaidi. Simba yampa Banda mkono kwa heri katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kipa Dean Henderson kutimkia Manchester United katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rasmi Msuva apata timu nje ya nchi katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tunaliangazia habari kuna gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Gamondi mchezaji huyu ni kocha wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inasema Gamondi leo anataka mabao tu JKT Tanzania wamjibu. Gamondi leo anataka mabao tu JKT Tanzania wamjibu. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yamtupia virago Peter Banda, huku Mashujaa FC kutatua makali zaidi Burundi. Katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arteta Arsenal ilicheza kwa chini ya kiwango, huku Dongo mchezoni Salim Abeli wapewa muda zaidi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diamond Platnumz kinara Afrika Mashariki kwa kuwa mwimbaji mwenye watazamaji wengi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya watu maarufu lakini pia wanasiasa wa hapa nyumbani Tanzania. Namuona Zitto Kabwe, lakini pia namuona John Mnyika pamoja na Amaringa Macha, na habari hii inasema uchaguzi mkuu bila katiba mpya, uchaguzi mkuu bila katiba mpya. Ndoto za vyama vya siasa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani ni ule ule wa 2025 chini ya katiba mpya zimeanza kuyeyuka. Ni baada ya serikali kuweka wazi mpango wa kuweza kuanza na elimu kwa miaka 3. Mnyika, Zitto na wadau wapinga wakionya ni ueleweshaji. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baada ya Samia kuwaka mapya yaibainika upigaji wa mabilioni. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kilichowaponza DC na Dedi Mtwara kufutwa kazi, upinzani wazidi kukoleza moto, watoa sababu zao. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi Siwa mkurugenzi mpya idara ya usalama wa taifa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nyuma ya pazia kwa mabilionea wa shahada, huku mambo matano yaibeba STAMICO kutoka shimoni. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Zitto Zuberi Kabwe, lakini pia yupo Peter Mnyika, na habari hii inasema msimamo katiba mpya msimamo wa serikalini washtua, katiba mpya msimamo mpya wa serikalini washtua, upinzani wa charuka, wanasheria walonga. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika wanaotumia Flagyl kuzuia ujauzito Wapewa angalizo. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. STAMICO yaweka rekodi ukusanyaji mapato bilioni 61 huku Yanga yataka mvua ya mabao leo hii. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ateua mkurugenzi mpya usalama wa taifa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mamilioni ya chotwa kwa kuchezea mfumo ya halmashauri, huku mtuhumiwa Panya Road aua mjomba anywa damu. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya dada ya bilionea Msuya, shahidi DC warudishiana upelelezi aongeza nguvu. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikimwapisha usalama mkuu wa taifa, na habari hii inasema wastaafu wanogesha mchakato wa katiba, wastaafu wanogesha mchakato wa katiba, huku wizara ya ukutanisha ili kuweza kuchota maarifa. Lengo ni kuweza kuepusha kukwama kwa dhamira ya Samia safari ya katiba mpya. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia ateua mkurugenzi mpya usalama wa taifa, huku mtandao upigaji fedha za serikali wanasambea. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wawekezaji sekta binafsi Uingereza waitwa nchini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii ndiyo ambayo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Muhimbili kitovu upasuaji matundu mdogo Afrika Mashariki, huku STAMICO yaongeza mapato ya ndani ya hadi bilioni 61. Na habari nyingine inasema Marekani yadai kuwa wanamgambo 13 wa Al-Shabaab. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haya ndiyo yameridhishwa na mkutano wa TDC, Rais Samia alivyokuza demokrasia. Katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anamwapisha afisa wa usalama hapa, na habari hii inasema maagizo ya Samia yaanza kung'ata, maagizo ya Samia yaanza kung'ata, 40 mbaroni wakiwemo madiwani, wataalamu wa TEHAMA, 14 kotini. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watuhumiwa wa kuiba katika mikoa 5 kutumia mifumo isiyo rasmi ya mapato. Usalama wa taifa wapata bosi mpya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia ampongeza Mnangagwa kushinda urais tena. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mapato STAMICO ya paa zaidi mara 60. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TADRI ya saini mkataba dhamira ya mkopo ya bilioni 6, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema daktari aeleza sababu kifo cha dada bilionea Msuya. Kamera yafungwa majiji manne kudhibiti uhalifu. Kamera kufungwa katika majiji manne kuweza kudhibiti uhalifu. Na Muhimbili kujivunia tiba za kibingwa magonjwa East Africa Community. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkutano wa bunge waanza kupitisha miswada maazimio. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Mwinyi awapisha mwenyekiti na wajumbe wa ZEC na 40 mbaroni kwa kuweza kula na kuchukua pesa za umma. Uapisho ambako leo hii jana ameweza kuapisha bosi mpya Wa hii ishu ya usalama wa taifa. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Rais Samia amteua mkurugenzi mkuu wa TIC. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Muhimbili kuwa kitovu cha upasuaji njia ya matundu na baraza la maalum Zanzibar latakiwa kutoa elimu juu ya athari za kuvunjika kwa ndoa, na daktari ataja sababu za kifo za dada wa bilionea Msuya. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya viongozi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari inasema katiba mpya ya washtua viongozi, katiba mpya ya washtua viongozi, katiba mpya ya washtua viongozi. Katika ukurasa 6 na gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia amwapisha bosi mpya wa usalama wa taifa, huku kamati ya bunge yaridhisha ujenzi wa soko jipya Kariakoo, na mkutano 12 wa bunge kuanza leo hii kwa wabunge kupokea taarifa ya spika. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbarawa mtaka mkandarasi aongeze kasi. Mbarawa mtaka mkandarasi aweze kuongeza kasi. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba kabisa yupo Nape Nnauye, na habari hii inasema la kiripoti karipio kali latolewa, karipio kali latolewa. Waziri Mchengerwa awaonya wanaohujumu kaya 16 zenye wananchi zoezi la uhamiaji kwa hiari Ngorongoro 87 na mifugo 740 zimehama. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. STAMICO amejivunia rekodi ya mafanikio kuongezeka kwa mapato. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia amteua Balozi Siwa kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, huku TANAPA wadau wake wawekeza kasi wenzetu kileleni miaka 62 ya uhuru. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia ng'ara upinzani chari, Samia ng'ara upinzani chari, maoni yanayoishangaza dunia, aweka historia ya mapinduzi ya maendeleo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yafungua mwendelezo wa uwekezaji wa bandari, serikali yafunguka mwendelezo wa uwekezaji wa bandari. Msigwa avunja ukimya asema basi muda sio mrefu wataendelea na taratibu kuhusu uwekezaji wa bandari. Na madiwani maslahi shari wa mpatano wa Rais Samia, huku Mwase Samia ni shujaa na wa mapinduzi STAMICO. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kujiandika kwa kuweza kuandika wajivunie rekodi za makusanyo ya bilioni 6 61.1. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia tua kwa helikopta Kizimkazi Zanzibar, tafiti kucheka ni tiba ya ugonjwa wa moyo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majiji manne kufungwa kamera za usalama, huku dunia yashuhudia Rais Samia alivyoboresha demokrasia nchini. Katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Na nikukumbushe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na kubonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na endelea kufuatilia channel hii ya Sanga TV. Asante na kwaheri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.